Wiki iliyopita imekuwa na mambo mengi zaidi kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club. Tumeshuhudia ikicheza dhidi ya ASEC Mimosas na kutoa sare ya bao 1-1, lakini pia wiki iliyopita waliweza kumtambulisha kocha wao mpya ABDELHAK BENCHIKHA, raia kutoka nchini Algeria. Lakini hapo jana tulishuhudia picha mbalimbali zikiwaonyesha viongozi mbalimbali wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba na wachezaji na benchi lote la ufundi. Katika kikao hicho, moja ya ajenda kubwa ni kurudisha morali za wachezaji na kutatua changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wachezaji. Hivyo katika kikao hicho kiliongozwa na viongozi mbalimbali akiwemo Iman Kajula, afisa mtendaji wa klabu hiyo, lakini alikuwepo mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu, pia alikuwepo Crescentus Magoli, lakini pia alikuwepo Abdalla Salim Try Again. Katika kikao hicho kilikuwa na pande mbili, yani pande ya mwekezaji asilimia 49, yani akiwakilishwa na Salim Abdalla Try Again, lakini pia kulikuwa na upande wa wanachama wenye asilimia 51 ukiwakilishwa na Murtaza Mangungu. Lakini wiki iliyopita kumekuwa na maneno mengi yakizushwa mtandaoni kuwa baadhi ya wachezaji kupitia vyanzo mbalimbali na maoni mengi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiitaka baadhi ya wachezaji watolewe katika klabu hiyo, wachezaji kama Willy Somba Onana, Clatous Chota Chama, John Raphael Bocco, lakini pia yupo Saido Ntibazonkiza, ambapo malalamiko mengi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wakisema wachezaji hao tayari umri umeshakwisha kuwatupa mkono, hivyo inahitajika damu changa kuja kuchukua nafasi zao. Lakini pia tukurudi nyuma kidogo, baada ya kutambulishwa ABDELHAK BENCHIKHA, tujue kuwa kocha huyo ni muumini zaidi wa soka la vijana, lakini pia ni muumini mkubwa wa soka lenye kasi zaidi. Hivyo mashabiki wengi wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba wamefuatilia mwenendo wa kocha huyo na kuona kuwa wachezaji hao hawezi kuendana na kasi ya kocha huyo, kwani kocha huyo amekuwa akitumia falsafa hiyo katika mechi mbalimbali. Lakini katika kikao hicho, moja ya ajenda ambayo ikizungumzwa zaidi ni kurudisha morali za wachezaji katika kuelekea michuano mbalimbali. La hasha, si klabu bingwa pekee bali hata michuano ya ndani, kwani mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba waliweka taharuki baada ya mchezo wa ASEC Mimosas baada ya kurundikana ama kujaa katika nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku wakishinikiza uongozi waweze kutoa neno juu ya timu yao. Hivyo uongozi ukawalazimu kukutana na wachezaji na kuongea mambo mbalimbali ambayo wanaweza kuyatatua na kushauriana mambo kadha kadha wa kadha. Hayo ndio yalikuwa yakizungumzwa katika kikao hicho, na mengi yamekuwa yakitupiwa lawama ama yakitoka nje ya mashabiki, na mashabiki wengi wa klabu ya Simba wamekuwa wakitupa lawama juu ya uongozi. Bwana, nini maoni yako? Usisite kuacha maoni yako. Asante.